Wanafunzi hasa vijana na watoto wa shule waanzisha michuano kati yao kwa kufanya likizo.
Mbo niko hapa juu ya kucheza ballon.
Sasa unaonaje hii mchezo?
Mbo hii mchezo iko bien, c'est vrai, iko bien organisé, hakuna problème.
Utacheza?
Ndio ndacheza.
Uko siri na wewe?
Ndio.
Ah.
J'ai la confiance à soi.
Eh.
Qui est en train de suivre avec sa caméra le cordeau.
Hii katika usimamizi wa viongozi wa AFC M23 ambao ndio waongozi wa mji wa Goma, wakiwa wamevaa uniform za michezo na viatu maalum. Vijana kutoka kata mbalimbali haswa wanafunzi wameanza leo hii michezo ya pamoja.
Lazima sana sababu inaacha watoto wanakuwa busy mkazi, hawataenda muvitu moya yenye haina maana. Tunawashukuru sana wazazi. Kwa leo tunamaliza kitendo, lakini waganya ni hawa watoto wawili ndio wenyewe wameshinda, na tuliwatayarishia zawadi yao. Ile zawadi yao itawasaidia kwa masomo mwaka kesho. Hivi tutaita wazazi yao wakuje ku province watuone ili tuwasaidie, tuwapatie ile zawadi yao watoto wawili. Asante sana. Encadrement ya watoto ni ya lazima sana, tunapaswa kuifanya, na nashukuru kwa équipe ambayo ilifanya, banafanya mzuri, waendelee kusaidia watoto wetu bakuwe busy mkazi na waangalie matalents zao ili tuwasaidie. Namshukuru Igo Ugo, namshukuru camarade Kazungu Vianney na wengine. Asante sana, mfanya vizuri sana na tuendelee. Merci beaucoup.
Mupige vigelegele s'il vous plaît.
Michezo ambayo inasaidia watoto kujipa nafasi ya kushiriki na wengine.
Mzuri.
Kwa nini umekuja hapa?
Sababu nimekuja kufanya nani? Compétition.
Unasema?
Kwa ajili nimekuja kufanya compétition.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka kwenye Academy Extra Sport.
Ni wapi?
Hapa kwenye stade ya Afya.
Wewe utacheza mchezo ya mguu ama box ama nini?
Mchezo wa mguu ya kabumbu.
Sasa unajisikiaje kukutana na wenzako hapa?
Najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana kukutana na wenzangu hapa.
Jina lako?
Naitwa Kito.
Nani?
Kito.
Kito nani?
Kito Shweka.
Okay. Na wewe ndugu, habari yako?
Mzuri.
Wewe unaweza toka. Jina lako nani?
Jina langu Tuse Kanza. Nimekuja kucheza mpira.
Unajisikiaje kucheza na kukutana na wengine hapa?
Najisikia vizuri.
Hii itakusaidia nini?
Itanisaidia kupata avenir yangu ya kesho.
Avenir. Sawa sawa sana. Okay.
Wakiwa na kocha wao, vijana hao watashiriki kinyang'anyiro kikubwa baada ya mafunzo maalumu ya uchezaji. Tuko katika mji wa Goma katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hususan zaidi tunapatikana katika uwanja wa Kabumbu unaoitwa Stade l'Unité ni katika mji wa Goma. Tumekuja kufanya nini? Mnavyotizama hivyo ni watoto ambao wanakuwa katika likizo, ndo yule anayehusika na masuala ya culture et art katika mji wa Goma chini ya utawala wa AFC M23 wameweza kuandaa colonie de vacances, na ndani ya hiyo wanafanya hivyo ndani ya kulenga watoto wasigaegae mtaani wakiwakinga pamoja, na ndio maana umeona watoto ndani ya uwanja wa Kabumbu huku wakijifunza michezo mbalimbali ndani ya colonie de vacances, na kitu hicho kimeweza kuridhisha wazazi, sababu kinawaweka watoto kuwa pamoja na kutokugaagaa mitaani ili kuepuka mikasa mbalimbali ya ajali. Kitu ambacho mnavyotazama kwenye uwanja wa Kabumbu, watu wamejaa wengi, watoto wakiweza kujifunza namna gani wataweza kuchunga likizo yao wakiwa kwenye kama mnavyoona hivyo ni watoto ambao wako sasa katika majifunzo. Watoto wako katika majifunzo, wale wanakuwa waimizi wakiwahimiza.
Watoto wanakuwa katika mazoezi hapo wakitarajia kujitayarisha ili waweze kuingia ndani mechi sasa ambao watakayocheza watoto wao kwa wao, wanakuwa timu mbalimbali ambazo watatarajia ndani yao kuona nani atatoka wa kwanza na ataweza kupewa cadeau, na nyuma ya cadeau watatafuta kuona nani aliibuka kuwa wa kwanza katika mitihani hiyo ambao wako wakiyacheza katika nusu fainali ya alikizo ambayo imeandaliwa na AFC M23 tokea mfumo wake wa Culture et Art.
Kwanza ni passion kwangu kuencadrer batoto. Na mie sa wakati nilikuwa mtoto, sport ilinisaidia kubia mingi kujijenga sa mwanaume, kupata ma valeur, na leo tuseme kuéduquer jeunesse ni kitu ambao mimi napenda sana.
Sasa utafanyaje na hao watoto? Kwa sababu kuna wa miaka mikubwa, wadogo, utafanyaje kucheza?
Bon, tuna bagabulaka catégorie, kila mtu catégorie yake. Ni kazi yenye tulijifunza, tulisoma, na leo tunafaa karibu miaka 5, 10 pardon, njo niko nafanya ile kazi kabisa kwa encadrement ya jeunesse, na vile vyote hatuwezi tushindwa kitu, tutaviweza, hakuna shida. Ndio.
Kuna ni mchezo gani? Ni kabumbu ama na box? Ama tuelezee ni mchezo gani unaandaa?
Kuko kabumbu, football, kuko basketball, boxe na tennis. Njo tuko nafanya encadrement hii hapa ku Stade de l'Unité, tuko nafanya encadrement ya football na boxe, na ku cercle sportif tuko nafanya basketball na tennis.
Jina lako?
Jina yangu Kasuku Ugo.
Asante.
Asante sana.
Mchezo ambayo imeanzishwa rasmi naye Gafishe Semikore, mshauri wa gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23, ambaye amezungumza na wanahabari.
Tuko hapa juu ya encadrement ya watoto, kuwasaidia watoto iko mu vacances, inafaa tuna encadrer. Tunakuya kufanya lancement ya colonie de vacances, ndio sababu tuko hapa.
Kwa nini chama cha M23 kilifikiria kwamba lazima kukusanya watoto ama kubaki nao wakati wa likizo? Tatizo ni nini?
Hamuna tatizo, hamuna tatizo, ni kawaida. Chama M23 iko ndani wazazi, na wazazi wanajua maana ya kuencadrer watoto. Watoto wanapaswa kuwa na encadrement, na mnajua hapa mbele kulikuwa psychose ya vita, lakini kwa leo amani iko, inafaa tunasaidia watoto waongeze wakuwe mudu ya maisha, wafurahi, mnavyoona kama wanafurahi, na tunaprofite kusema baba mama wazazi yao wamefanya vizuri, ili wanaacha watoto wanakuwa wanafurahi. Kuwaachilia wakuwe ni juu banajua kweli kweli kama kuna amani, watoto hawatakuwa na tatizo yoyote. Ndio sababu biko hapa.
Ndio mheshimiwa, umesema wale watapata zawadi. Ni zawadi gani? Pengine tungependa watu wajue wanaona TV waone kama
Zawadi ambayo tutawapatia itawasaidia kwa malipo ya masomo mwaka yote mzima, mwaka kesho.
Meya wa mji wa Goma Katembo Ndalieni Julien akiwaomba wazazi kuwa watulivu, kwani watoto na vijana hawa watapata fursa nzuri na kucheza na wenzio kwa muda wa kutosha.
Ni kusema tunapatikana hapa ku commune de Karisimbi, quartier Mabanga Sud, précisément kwenye kuko Stade de l'Unité, na leo tuko tariki 13 mwezi wa mnane mwaka wa 2025. Ni kusema tulifanya initiative, tulifanya mesure ya colonie de vacances, c'est-à-dire quoi? Comme amani inarudia sasa, tuko na sécurité mu ville ya Goma na batoto wanaingia mu vacances, inomba tunaoccuper batoto, inomba tunaaccompagner batoto sur le plan moral, civique et aussi sportif. Nikusema tuoccuper batoto parce que mtoto unapaswa kumshindikiza, unajirassurer kama physiquement iko fort na mentalement iko fort. Ndio maana tunakamata initiative ni kuoccuper batoto. Mnaona colonie de vacances, batoto wanashinda humu, tunaoccuper biko na batu wa kuwafundisha pour préparer le Congo de demain, pour préparer l'avenir de demain, kusudi tutayarishe Goma ya kesho ifalie hawa watoto na ifalie nchi yetu. Bwana journaliste, Watoto ni wa hapa Goma na tutaona kama mwenye aliorganiser aprojeter tuongeze kama tutaongeza wa Nyiragongo, lakini kwanza tunatumika na wa ville de Goma peke yake.
Wanatoka wapi?
Huku kukiwa michezo mbalimbali katika viwanja vya kandanda mjini Goma wakati huu wa likizo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali.
Masomo inafunga, na wakati tuliona kwamba wa vijana, watoto na wa vijana wasiende wanazagazaga mtaani ama kwenda na déambuler mu maquartier, njo tukapatia conseiller mheshimiwa wa liwali wa jimbo mawazo ya kusema tuweze kuencadrer ama kuchunga watoto hii wakati ya vacances, ili watoto wetu wasizagae zagae. Pia tuangalie matalents ambazo watoto wetu wako nazo, na ndio uliona tulikuwa hapo kwenye Stade de l'Unité. Hapo tunakuwa na karibuni watoto 500 wako wanacheza kabumbu, football, na hapa kwenye cercle sportif hao ni wa basketteur benyewe unaona pale hapo, nao wanafika 200, wako 200, na hapo chini tunakuwa na wa tennis, nao hapo wanafika 50, na ndio maana tuko tunawaencadrer kuwachunga hii période pour que watoto wasizagae zagae, wasiende kutembea tembea kiolela, na pia watoto tunawafundisha inchi na tunawafundisha namna gani ya kukuwa na éducation nzuri. Njo kazi tuko tunafanya hapa.
Sisi wenyewe ndio, sisi wenyewe ndio, na sisi wenyewe ndio, sisi wenyewe ndio. Tushangilia vijana, shangilia vijana, shangilia vijana, shangilia, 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 shangilia vijana, shangilia. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Taifa litajengwa na nani vijana? Taifa litajengwa na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, iyo, na sisi wenyewe, iyo. Merci beaucoup. Merci, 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 merci. Okay, mnaweza mkaikale gisi. Merci beaucoup. Tunataka mpatia microphone kusudi abazungumzie neno moja ama mbili. Baada ya pale tunaingia mu RDG kusudi alance officiellement activité yetu, na Mungu atubariki sie wote, mjipigie tena vigelegele.
Vijana jambo, mko sawa? Morale iko? Mko tayari? Nani alikuwa wa kwanza mwenyewe hapa masomo? Msidanganye. Ah, mnaenda nidanganye sasa. Bongo iko mbaya. Nani alitokaga wa kwanza? Wewe unasomaga wapi? Nenda uliza nakutana mshakuwa wa kwanza. Ulikuwa na point ngapi?
81.
Ah, ingali kidogo, ungefika hata kuna nani? Nani alikuwa na 100%? Nani alikuwa 100%? Hakuwake. Nani atakuwa na 100% mwaka kesho? Nani mwenye anajitahidi atakuwa na 100%? Mwenye atakuwa wa kwanza mprovince yote? Nani mwenye anajiaminia? Kweli? Ah, nitakuwa chunguza nione kama kweli ulikuwa wa kwanza.